Na mpendwa mtazamaji wa W1T Media, niko na waheshimiwa hapa. Hawa ni waheshimiwa kutoka TK Movement. Na kwa kuanza tu niseme tunaanza kwa kujitambulisha. Mimi mwenyewe ninakurushia au ninakuongozea matangazo haya ni Florian Kifaru, lakini pia kushoto kwangu naye anakwenda kujitambulisha mwenyewe.
Asante. Kwa majina ninaitwa Makene Ladislausi, ni mratibu wa TK Movement wilaya ya Peramiho.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Upendo Joseph Kapyela, ni mratibu msaidizi wilaya ya Peramiho. Katika mkoa wa Ruvuma tuna wilaya tano ikiwemo wilaya ya Songea Namtumbo, Mbinga mji, Mbinga vijijini na wilaya ya Nyasa. Lakini tumeita Peramiho ni wilaya kwa lengo la kuongeza wigo wa kiutawala na kuongeza watu ambao watakuwa ni members wa huko kote. Kuna viongozi, manake kuna mratibu, mratibu msaidizi na katibu. Na pia huku Peramiho kuna mratibu wa wilaya, mratibu msaidizi na katibu. Na pia Madaba vile vile kuna mratibu wa wilaya, mratibu msaidizi na katibu.
Aha, tunashukuru kwa ufafanuzi. Pia tunatamani kujua nini maana ya TK.
TK, nikianza na neno TK kwanza, taifa letu kesho yetu. Umeona? Sasa tunakuja nini maana ya TK Movement? TK Movement ni vuguvugu linalowaunganisha vijana wote wa Kitanzania, makundi maalum pamoja na wanawake walioko ndani ya Tanzania na nje, bila kujali itikadi ya vyama vya kisiasa, itikadi ya kidini, kikabila na mambo mengi. Katika TK Movement inaongelewa dhana ya maendeleo. Ni vuguvugu la kujitolea, ni vuguvugu la kujitolea.
Sawa, sasa jue kuna namna yoyote ya salamu au kauli mbiu ya TK Movement? Okay.
Ndio, wana TK tuna kauli mbiu yetu. Mwanzishaji wa salamu anaweza kusema TK Movement, waitikiaji wanasema Tanzania yetu, kesho yetu. Tukisema mama yetu, wanaitikia taifa letu. Tunapozungumza kuhusu mama yetu, tunamzungumzia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
TK Movement, taifa letu kesho yetu. Alafu mama yetu,
Mama yetu,
Taifa letu.
taifa letu.
taifa letu.
Okay. Nini malengo hasa ya hii TK Movement?
Lengo ni kuleta mapinduzi ya kifikra na kuchungulia fursa zilizopo, tukiamini kwamba mgao wa rasilimali ni haki sawa kwa kila raia. Tumeona mara kadhaa vijana walikuwa washirikishwi katika kufanya shughuli za maamuzi, lakini sasa hivi tunaona katika uongozi wa awamu ya sita tunaona vijana wanashirikishwa kufanya maamuzi, tunaona umeona, na kuchungulia fursa mbalimbali za kimaendeleo. Lengo ni kuchungulia fursa zilizopo kimaendeleo, pia na kuongeza mtandao kwa ajili ya kuinuana kwa namna moja ama nyingine. Yaweza kuwa huko Peramiho unafanya biashara Peramiho, lakini unataka utoe bidhaa zako labda kutoka Dar es Salaam kuleta Peramiho. Lakini sasa je, utafanyeje? Ukienda Dar es Salaam utakuta pale kuna wana TK, kwa sababu ni mtandao unaunganisha vijana wote wa Tanzania. Ya TK Movement ilizinduliwa rasmi tarehe 22 mwezi wa 5 2024. Tulizindua Dodoma, ndo makao makuu ya TK Movement pale. Baada ya uzinduzi wa kitaifa uliofanyika Dodoma, pia walishiriki viongozi mbalimbali wa kiserikali. Kwa hiyo waliona kwamba ni wazo jema, kwa sababu tumeungana tukiwa na dhamira moja. Tunaunganishwa na vitu vitatu. Tunaunganishwa na utaifa, uzalendo na mama yetu. Tunamzungumzia Dr. Mama Samia Suluhu Hassan.
Okay, mtazamaji wa W1T, kabla ya kuendelea tupate maneno ya zamani kidogo.
W1T Media, vibe kama lote, tunapaswa mawimbi.
Na mpendwa mtazamaji, pale tulipoishia. Okay, kuna jambo lolote la kuongezea kwa mheshimiwa kama alivyozungumzia?
Kama tulivyoweza kufafanua hapo awali, ndugu mtazamaji, kwamba TK Movement huu ni mtandao. Yaani tunapounganisha mtandao maana yake inaingia kabisa kabisa mambo ya utandawazi, mambo ya matumizi ya media, mambo ya matumizi ya simu za mkononi, simu janja. Kwa hiyo ina maana tunaposema mtandao unaunganisha vijana, makundi maalum na wanawake. Lengo ni kuleta mapinduzi ya kifikra. Pia ni kumwongezea Rais wetu Samia Suluhu Hassan ushawishi. Ni kwa namna gani unaweza kumwongezea rais wako wa nchi yako ushawishi? Unaweza kumwongezea kwa yale mambo anayoyatekeleza. Ni mambo makubwa ambayo sisi wenyewe tumeyashuhudia kwa macho yetu na wengine tumeyashuhudia kwa macho yetu na wengine tumeyafanya. Kwa mfano, kuna ujenzi wa shule mbalimbali. Kila kata kuna ujenzi wa kuna ongezeko la majengo mapya ambayo sasa hivi yamejengwa kisasa, kuna tiles, kuna wanatumia umeme tofauti na zamani. Kipindi awali maendeleo yalivyokuwa bado madarasa hayakuwa hivyo, yalikuwa madarasa ya vumbi, lakini sasa hivi watoto wanasoma kwenye madarasa mazuri, yana vigae, yana madirisha makubwa, yani mambo yako vizuri.
Wanaopaswa kujiunga ni watu wenye sifa zipi?
Kwanza TK haibagui kwa sababu lengo ni kuleta mapinduzi ya kifikra na kuangalia nyanja ya maendeleo. Kwa TK Movement haibagui kwa sababu maendeleo hatuwezi kumbagua huyu bwana anahusika ni maendeleo, huyu anahusika. Nikutolee mfano, si ndio? Wewe una marafiki zako watano, wale wanne hawana kazi yote ya kufanya. Mwisho wa siku watakuwa wanakunyonya wewe. Lakini wote hawa wakijiunga wakawa wanafanya kitu kimoja, wakawa na lengo moja, watajikuta wamefanya maendeleo mbalimbali, lazima watanyanyuka kiuchumi na kadhalika, hata kimawazo. Makao makuu ya TK Movement yako Dodoma, na sisi mkoa wa Ruvuma tunatarajia kufanya uzinduzi kimkoa, kwa sababu mikoa mingine wameshafanya na bado wanaendelea kufanya. Sisi uzinduzi wetu ni tarehe 24.
Okay. Dira ya TK Movement.
Dira yetu ni kutengeneza mtandao thabiti utakaowaunganisha vijana, makundi maalum pamoja na wanawake, kuleta mapinduzi ya kifikra, mapinduzi ya kiuchumi na kuunganisha fursa mbalimbali na kusema maendeleo yanayoendelea katika nchi yetu, kusema maendeleo yanayofanyika katika kipindi hiki cha Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwamba kuna vitu vinafanyika katika uongozi wake. Maana kuna vijana hawajui kuna vitu ambavyo vinaendelea katika taifa letu, lakini rais wetu anavifanya. Inabidi ni kutoa elimu, kutoa hamasa katika kuwaelimisha watu tofauti tofauti wajue vitu ambavyo vinaendelea katika nchi.
Kitu cha kwanza tunachokifanya wana TK ni tunaona kwamba kuna baadhi ya maeneo ili waifahamu TK Movement, kwa sababu sio wote wanaotumia simu janja, sio wote wanaotumia simu janja. Kwa hiyo wataijua vipi TK Movement? Wataijua tuna washa mbalimbali, kuna makongamano mbalimbali, tunatumia kutoa semina mbalimbali kuelewesha kwamba vijana msilale, vijana msikae, umeona kuna moja mbili tatu ambayo inaendelea, umeona, kwa sababu unaweza ukaa ndani ya TK ukawa umeshachungulia fursa, sasa unaona labda mwenzako ukimwambia atakuja kuzibia. Hapana, unapomshirikisha utakuwa umemnyanyua yule, atakusaidia kuletea maendeleo.
Mpo katika mtazamo, kuna t-shirt pia, lakini nataka nijue au mtazamaji angependa kujua kuna kadi labda za TK Movement.
Kadi baada ya uzinduzi mambo yote yatafahamika, lakini kwa upande wa t-shirt na t-shirt sare zetu ni hizi hapa, ukiangalia SSH hapa imeandikwa mama yetu taifa letu, inamaanisha Samia Suluhu Hassan. Umeona, zinapatikana. Kwa hiyo karibuni sana, kwa sababu tunapokuwa kwenye sare kidogo, sare hii inatutambulisha. Unapokuwa na sare inakutambulisha mahali popote. Pia tuna kofia zetu hapa, ukiangalia kuna kofia zetu hapa imeandikwa TK Movement. Sasa namna ya kuzipata, unazipata kwa viongozi wa wilaya, kwa viongozi wa mikoa, kwa viongozi wa kata.
Kwa mapema zaidi, ndugu mtazamaji, tumetoa namba zetu za simu hapo.
Ukihitaji tisheti kwa ajili ya kutambulisha kama we ni mwana TK, tutafute kwa namba hizo, utapata kwa urahisi mkubwa.
W1T Media, vibe kama lote, tunapasua mawimbi.